Tupo katika mafunzo ambayo yanachukua takriban miezi miwili ambayo yanafanyika katika kanda nne. Kuna mafunzo yanafanyika Arusha, mafunzo yanafanyika Dodoma, yanafanyika Mbeya na hapa Mwanza. Mafunzo haya yanawahusisha viongozi wa dini kwa maana ya dini zote, pia yanahusisha watendaji wa serikali kwa ngazi ya kata, wanaitwa watendaji wote wa kata katika mikoa ambayo imechaguliwa. Pia wapo wataalamu wa afya katika mikoa yote ambayo imechaguliwa. Yanalenga kuwajengea uwezo wa uelewa juu ya utendaji kazi wa vyombo vya habari na waandishi wa habari, na yote haya yametokana na ugumu ambao wamekuwa wanakutana nao waandishi wa habari wanapokuwa wanakwenda kuchukua taarifa kwa watu hawa. Tukawaeleza kwamba viongozi wa dini, maana ya kiongozi wa dini katika uchakataji wa habari ina tofauti kwa 100% na mwananchi wa kawaida ama kiongozi wa kiserikali. Tukawaambia kwamba mfano linapotokea mgogoro katika jamii yetu, waandishi wa habari wanapomfuata kiongozi wa dini, wanamfuata ili aweze kutoa ujumbe ambao utaweza kulitatua lile tatizo. Kwa hiyo kama kiongozi wa dini atachagua upande badala ya kuwa katikati na kutatua lile tatizo, anaenda kusababisha tatizo zaidi.
Na sisi viongozi wa dini mara nyingi huwa hatutaki kuwa na migogoro na serikali, lakini vile vile hatutaki kuwa na migogoro na watu wa afya ama labda watu wataalamu wa masuala mbalimbali. Huwa tunajitahidi kubalance ili tuone kwamba hatuingii katika matatizo.
Huko nyuma mlikuwa mkija mnakosa ushirikiano kwa namna moja au nyingine. Ni kwa sababu tu sisi kama viongozi watendaji wa kata tulikuwa hatuna ule uelewa wa namna ya kuwasiliana, lakini kuwasilisha taarifa kwenu ninyi waandishi wa habari. Kwa hiyo tangu hapa naomba tu mtegemee ndugu waandishi wa habari na wanahabari wote, ushirikiano wa kutosha.
Kwenu ninyi waandishi wa habari, sisi wana mafunzo haya chini ya shirika la Internews Tanzania tunatoa wito kwenu pia na kuwaomba sana taasisi ya habari nchini iwe katika mlengo chanya. Tunawaomba mwe katika mlengo chanya kuandika habari za majanga. Kuandika habari za majanga mwe katika mlengo chanya. Kwa maana hiyo ninamaanisha solution journalism. Solution journalism ni vizuri kuainisha tatizo, pia kuonyesha nini kifanyike kuondoka kwenye. Mtakuwa mmeonyesha weledi mkubwa sana. Jiepushe kuandika au kutangaza habari za chuki zinazoweza kusababisha chuki, uongo, udhalilishaji, uchonganishi, ugandamizaji. Tunaomba mjiepushe kwa sababu ninyi jamii inawategemea sana. Alafu